Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na inazungumziwa sana ni video ya mke wa Dr. Mwaka. Mke huyo anaitwa Queen. Queen bana alikuwa anaishi South. Queen amekuwa akionekana sana BAKWATA pale. Pale BAKWATA kulikuwa kuna shauri lake la kudai talaka, la kutaka mume wake ampatie talaka ili kila mmoja apite huku, kila mtu awe ana hamsini zake hamsini zake. Queen bana amekuwa ameonekana sana pale BAKWATA, lakini leo hii alikuwepo na ndugu zake wengi sana wakiwa wameenda kusikiliza shauri lao, lakini baada ya kutokuridhishwa na majibu ambayo yametoka BAKWATA, wamekinukisha kinoma noma. Wameongea vya kutosha, wamewasumbua pale BAKWATA vya kutosha. Baada ya kutoridhishwa na kile kilichokuwa kinaendelea kwa viongozi wa BAKWATA, mke wa Dr. Mwaka akiwa pamoja na ndugu zake walikerwa na maamuzi yao na kutaka barua ya kwenda mahakamani. Akiongea na wanahabari, mwanasheria wa mke wa Dr. Mwaka ameeleza kuwa wamekuwa wakipigwa tarehe yeye pamoja na mteja wake, na wameomba BAKWATA kama haiwezekani apewe fomu namba 3 ili aweze kwenda mahakamani. Yaani shauri hilo sasa lihamie mahakamani kama BAKWATA wameshindwa kulitatua. Lakini na sisi tukasema acha tuwasogezee wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online moja ya video ya mke wa Dr. Mwaka akikiamsha pale BAKWATA. Tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini baada ya mwanamke huyo Queen kuonekana pale BAKWATA. Lakini huyu hapa alikuja akaanza kuandika komenti yake baada ya kutazama video hiyo bana, wakiwa watu wengi sana, sijui kuna dada zake, nadhani mashangazi zake, binamu zake, mashemeji zake, walikuwa wengi du. Huyu hapa alikuja akasema hivi: usihadaike na maisha kwenye mitandao, watu wanapitia magumu mno kwenye mahusiano yao. Oh, hehe, usihadaike na maisha kwenye mitandao kama Dr. Mwaka alivyokuwa anaeleza kuwa wake zake wanaishi kwa raha sana, wake zake sijui hiki na kile du. Hehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: huu ukoo ukiuona umekwisha kabisa, andaa na anguko lako kabisa. Sasa mpaka dada zake wote wako hapo kugombea talaka ya mwenzao na wengine wameolewa hapo, hatari sana, katika emoji ya kulia. Lakini huyu hapa alianza kwa emoji za kucheka akasema hivi: yani Insta ni mpela mpela, ukifumba jicho tu umepitwa. Ukifumba tu, ukipepesa jicho umepitwa. Hii ndo Januari jamani, mkiambiwa Januari ndo hii. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: mshauri wa ndoa kumbe naye ndoa yake haipo sawa. Sometime ule ushauri awe anajishauri mwenyewe kwanza. Huyu Mwaka, pole mwanamke mwenzangu, pambania haki yako mpaka uipate. Oh, hehe. Mshauri wa ndoa kumbe naye ndoa yake haipo sawa.
Sometime ushauri huo awe anajipa mwenyewe. Pole mwanamke mwenzangu, pambania haki yako mpaka uipate. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huo ukoo sio wa kuoa kabisa. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hii 50 kwa 50 ndio inatufanya sisi vijana tuogope kuoa hawa watu. Oh, 50 kwa 50 inawafanya vijana wasioe. Lakini oeni tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mali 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 ni mali tu inagombaniwa hapo. Ndio maana Dr. Mwaka anapiga danadana hiyo kesi. Hawa wanawake watamtoa roho. Akomee kutuaminisha uongo, kujifanya hodari wa mapenzi. Akaweka emoji za kucheka. Wow, Mwaka, wanawake hawa watakutoa roho wewe. Watakutoa roho mama angu. Pole sana Mwaka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ndugu zangu, talaka sio nyepesi kiasi hicho. Na talaka sio maoni. Talaka ni uhalisia. Mashehe hawawezi kutoa talaka kwa kusikiliza upande mmoja. Hayo sio mafundisho ya Allah wala Mtume. Oh, talaka hiyo, talaka ina mambo mengi. Talaka ni uhalisia. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, baadhi ya wanawake wa Dr. Mwaka wamekosa haya. Hakuna Uislamu wa hivyo. Enyi dada zangu, enyi dada zetu, hakuna Uislamu wa hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, jamani we Dr. Mwaka, si umpe tu talaka yake, kuwa kama Haji Manara Buga bana. We vipi pumbau zako jamani? Wo, kumekucha huko jamani, kumekucha na makucha yake. Hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivyo, tatizo ni mke kumweka nafasi ya utafutaji. Mke awe sehemu ya matumizi. Wow, mke awe sehemu ya matumizi. Waislamu sasa hivi sijui mnafeli wapi. Nyie ndo mlikuwa mnatupa raha kuondoa 50 kwa 50, lakini sasa hivi Waislamu olo, akaweka emoji za kucheka. Kumpa mwanamke jukumu la pato la familia ni sehemu ya kuondoa wanaume wako walai wa kumpa mwanamke jukumu la pato la taifa ni sehemu ya kuondoa wanamke wako. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, BAKWATA ni kwa wenye pesa tu. Mbona kuna sheria ya kujivua, yaani mke kumtaliki mme. Mke kumtaliki mme, yani mke kumpa talaka mwanaume. Oh, hiyo nzuri hiyo. Oh, hapana, hiyo sio nzuri. Hiyo nzuri hiyo hapana, sio nzuri. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ukitaka wanyamaze we tamka vikoba tu. Oh. Da, eti ukitaka wanyamaze wewe tamka vikoba tu. Jamani, wanawake vikoba oe. Eti watanyamaza jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tumefundishwa katika dini, kabla ya kuoa angalia ukoo unayotaka kuoa au kuolewa. Huu sio ukoo kabisa ndo huu sio ukoo kabisa ndo ndoa inalazimishwa kuvunjwa na familia yote. Tumefundishwa katika vitabu vya dini, hata sio vitabu vya dini, hata wasiosali wanaamini kuangalia sana nyumba na familia za kuoa, kwa sababu zamani kulikuwa kuna issue moja ambayo wanaangalia labda familia ile ni wachawi, kuna magonjwa ya ukoo, yani kuna magonjwa ya familia labda ukoma nini, wanakwambia hiyo familia sio ya kuoa, wana mdomo sana, pelepele nyingi. Unashauriwa kabisa pale sio pa kuoa, pale na pale na pale, labda kaoe kwa fulani. Ilikuwa hivyo zamani kwa zamani, lakini sasa hivi hamna kitu kama hicho. We mwenyewe mkikutana huko barabarani mnabebana, anakuwa mke wako ni wewe. Wale familia familia hizo ni chache sana za kuchagua sehemu ya kuoa. Unashauriwa kabla hujaoa, unabidi uchunguze familia yao ipoje. Lakini inasemekana katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu ni ndoa. Jambo la furaha na la kufurahisha ni ndoa. Zawadi kubwa bwana mwanadamu ambao amepewa ni ndoa iliyo sahihi. Sasa ukikosea, umekosea maisha yako. Asante.